Haikutosha. Pamoja na hivyo alipeleka kondoo 200, akapeleka na mbuzi 200, akapeleka na ngamia 200, akapeleka sijui na madume na nini, lakini haikutosha. Kilichokuwa inatakiwa mpaka amuite Bwana. Kuna mtu unaweza ukampa vitu, lakini ndani ya moyo bado akawa na hasira ya kulipa kisasi.
Mm.
Pale pale hasira ilikoma. Pale pale hasira yake ilikoma baada ya kumuita Bwana, hasira yake ikaimeyuka ikatulia. Vitu unavyokuwa unampa mtu anaweza akasahau, lakini maombi Mungu anaweza akamsababisha yule mtu akasahau kabisa. Akasahau shida zako, akasahau ile changamoto uliyomtendea, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nguvu ya maombi. Pale kilichomsababisha akabiliane na ndugu yake ni nguvu ya yale maombi, ni uwezo wa yale maombi aliyomuomba Bwana. Kwa katikati ya hofu, katikati ya changamoto ndani ya moyo wako, kinachotakiwa ni kumweka Mungu mbele. Kinachotakiwa ni kumuita Mungu mbele. Mwambie Mungu, na kweli mimi nimekutumikia, na umesema baada ya kukutumikia utanisaidia, utaniokoa, utanitengenezea njia pasipokuwa na njia. Waisraeli uliwatengenezea njia. Ibrahimu, Sara alikuwa na mtoto ukamtengenezea njia. Hata mimi naomba unitengenezee njia, naomba unitengenezee njia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka, alikuwepo Zakaria aliyekuwa na haki, anatumika mbele za Bwana kiuaminifu, lakini alikuwa hachoki mbele za Mungu kumwambia Bwana, naomba unisaidie, naomba unitengenezee milango. Mpaka wakati wa Bwana, Bwana akamtengenezea. Mungu atakupatanisha na maadui zako. Mungu atakusaidia katikati ya maombi. Ukiliitia jina la Bwana, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Amba Mungu atakusaidia. Nguvu ya maombi, kinachotakiwa muite Bwana kama Yakobo alivyomuita Bwana. Kweli alikuwa na shida, lakini katikati ya shida ukimuita Bwana, Bwana atakusaidia kwa shida zako. Katikati ya shida. Na kweli najua kweli mimi kweli nimejaa tele, lakini kitu kimoja kilichosalia, lile jamaa nalijua kwanza linaweza likaua watoto wangu, likaua na wake zangu, likaua na mimi mwenyewe, kwa sababu jamaa ilikuwa na uwezo. Kwanza ile tu kwamba nimeliambia likakusanya majeshi ya watu 400 inakuja kumpokea. Hapo kweli watoto si ana watoto, si alikuwa na watoto si 6 si 7 si 8. Sasa bado wangeweza kukabiliana na jeshi. Ina maana kama sio mkono wa Mungu uliokuwa pamoja naye. Kwa mkono wa Mungu ukishakuwa pamoja na mtu, mkono wa Mungu ukishakuwa pamoja na mtu, hata kama ni mtu akija na majeshi ya watu 10,000, hata kama ni wachai wakija, walinizunguka sana ili kusudi kunichambulia, lakini kwa jina la Bwana na wakati ya mbali, majeshi yalikuzunguka yanataka kukumaliza, lakini kwa jina la Bwana waliyayushwa, walianguka chali chali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbarikiwe sana, mbarikiwe, mbarikiwe sana.
Yesu. Haleluya.
Kwa asubuhi ya leo tutakomea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tusimame.